Bukta nyeusi yenye fito nyeupe na blue corner ni Nassoro Kilewe Chola Boxer ambaye yeye ana bukta ya blue kama ilivyo kona yake. Venus Mponji, kwako referee. Pambano ni la round 6, seconds out of the ring, round 1.
Hii ni bout yetu ya sita yenye round 6 kwenye uzito wa bantam. Fight ambayo inawakutanisha Ally Issa Sewe dhidi ya Nassoro Kilewa. Hii ni PTA 77, sisi ni PMTV Tanzania, wadhamini wakuu wakiwa ni PMBet, na hii ni PMBet Ngumi Kitaa, ikiwa ni episode ya 11. Mimi ni Raymond yule wa Elias, nipo na Munir yule wa Nadil, bila kumsahau Justa yule wa Julius.
Yep.
Tukiendelea kuhakikisha unaendelea kupata burudani, lakini pia unaendelea kupata michongo ya kupata pesa. Hivyo endelea kukaa, endelea kuhakikisha unatembeza link ya PMTV Tanzania, endelea kuhakikisha kila mtu anapata kushuhudia hichi ambacho unakishuhudia wewe, kwa sababu hapa huishi kupata burudani peke yake, bali kuna michongo ya pesa. Hivyo tembeza link, tembeza link, tembeza link ya P manne kashinda mawili, na yote aliyoshinda kashinda kwa KO.
No.
Mawili ndio katoka sare, hivyo naye ni undefeated. And undefeated dhidi ya undefeated ndio kitu ambacho tunakiona, na hii ndio maana halisi ya PMBet Ngumi Kitaa.
Undefeated, hajawahi kupoteza. Naam.
Hatutaki wale mabondia wa mchongo mchongo, wale wa kuokota okota. Tunataka mabondia ambao rekodi zao zinazungumza, machampioni ndio wanapambana hapa.
Naam.
Lakini nikukumbushe tu kampuni ya kubeti ni moja tu, bashiri zako zote nayo ni pmbet.co.tz. Ama kwa wale wenye simu ndogo, basi hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Munir Nadil, mabondia wanatumia stance tofauti, lakini pia kipi ambacho tumeking'amua kwenye raundi ya kwanza katika fight ambayo ina round 6?
Naam. Ni fight ambayo imeanza kwanza kwa kusomana kwa bondia wote wawili, lakini pia kwa upande wa Ally Issa Sewe ni bondia ambaye ni boxer kiasili, lakini pia ni counter puncher mzuri. Ndio maana umeona fight imeanza amepiga ngumi chache sana kuliko mpinzani wake Nassoro ambaye amepiga mashambulizi mengi kuliko yeye. Hii yote ni kutokana na kuvizia au kuweka mawindo ya kufanya mashambulizi ya counter. Kwa hiyo ni fight ambayo mabondia wote wawili wanasomana huku wakifanya mashambulizi ya kupiga ngumi moja moja. Kwa hiyo mpaka sasa bado mabondia wote wawili wanafikiriana na kuweka mipango sahihi katika round zinazokuja.
Ni round ambayo imeanza kwa mabondia kupiga mahesabu ama kutembea na kakuleta za kutosha, kila mtu akihakikisha hesabu zake zinakaa sawa. Hii ni fight yenye round 6.
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la round.
Ikiwa tunaitafuta round ya pili, tusubiri na kuona. Kwenye mapambano matatu hayo kashinda yote matatu, huku mapambano mawili akishinda kwa KO.
Undefeated. Naam.
Lakini pia kwa upande wa Nassoro Kilewa, yeye kacheza mapambano manne.
Tatu. Naam.
Kwenye mapambano manne kashinda mawili, na yote aliyoshinda kashinda kwa KO.
No.
Mawili katoka sare, hivyo naye ni undefeated. And undefeated dhidi ya undefeated ndio kitu ambacho tunaona, na hii ndio maana halisi ya PMBet Ngumi Kitaa.
Undefeated, hajawahi kupoteza. Naam.
Hatutaki wale mabondia wa mchongo mchongo, wale wa kuokota okota. Tunataka mabondia ambao rekodi zao zinazungumza, machampioni ndio wanapambana hapa.
Naam.
Lakini nikukumbushe tu kampuni ya kubeti ni moja tu, bashiri zako zote nayo ni pmbet.co.tz. Ama kwa wale wenye simu ndogo, basi hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya Reli. Munir Nadir, mabondia wanatumia stance tofauti, lakini pia kipi ambacho tumeking'amua kwenye raundi ya kwanza katika fight ambayo ina round 6?
Naam. Ni fight ambayo imeanza kwanza kwa kusomana kwa bondia wote wawili, lakini pia kwa upande wa Ally Issa Sewe ni bondia ambaye ni boxer kiasili, lakini pia ni counter puncher mzuri. Ndio maana umeona fight imeanza amepiga ngumi chache sana kuliko mpinzani wake Nassoro ambaye amepiga mashambulizi mengi kuliko yeye. Hii yote ni kutokana na kuvizia au kuweka mawindo ya kufanya mashambulizi ya counter. Kwa hiyo ni fight ambayo mabondia wote wawili wanasomana huku wakifanya mashambulizi ya kupigana ngumi moja moja. Kwa hiyo mpaka sasa bado mabondia wote wawili wanafikiriana na kuweka mipango sahihi katika raundi zinazokuja.
Ni round ambayo imeanza kwa mabondia kupiga mahesabu ama kutembea na kakuleta za kutosha, kila mtu akihakikisha hesabu zake zinakaa sawa. Hii ni fight yenye round 6.
Mwisho wa raundi ya kwanza, upande wa round.
Ikiwa tunaitafuta round ya pili, tusubiri na kuona itakuwa ni round ambayo ina mahesabu mengi ama ni round ya kuweza
Bwana wanangu, niwakumbushe tunaendelea kubashiri na PMBet. Ukigeuka nyuma pale kwenye screen, watu uliopo ukumbini utakuwa unaona washikaji wanapojishindia zawadi mbalimbali yakiwemo magari. Raundi ya pili.
Round ya pili ikiwa imeanza, mwendo ukiwa ni ule ule Munir, kakuleta ndo inazungumza zaidi, mahesabu yamekuwa mengi, four figures zimekuwa nyingi sana hapa.
Naam. Ya, huyu kwa upande wa Ally Issa Sewe, hii ni fight yake ya 4 namshuhudia. Na kupitia mapambano haya haya ya PMBet Ngumi Kitaa nimepata kumshuhudia na kuona kabisa huyu ni bondia ambaye mwenye kipaji kikubwa sana.
Ndio
Raundi ya kwanza amepiga ngumi chache, lakini kuna muda umeona kabisa kwamba alikuwa anatengeneza mazingira ya kufanya mashambulizi ya counter. Lakini raundi hii pia umeona sasa ameamua kubadilika, kuachia mikono iende, huku akiangalia au akitafuta nafasi ya open way ambayo anaweza akaachia mikono yake. Lakini mkono hatari zaidi ambao umekuwa kwa upande wake ni mkono wake wa kushoto. Ngumi yake hii, mkono wake huu wa nyuma amekuwa akipiga left cross ambayo imekuwa ikiland kwa namna fulani. Lakini kwa upande wa Nassoro amebadilika na yeye sasa, baada ya kuachia mashambulizi au kuachia mikono iende, amekuwa akisubiri huku akimwinda pia mpinzani wake Ally Sewe, licha ya kwamba yeye anapata wakati mgumu kutokana na height yake, kwanza ni mfupi, lakini pia mikono yake ni fupi. Kwa hiyo katika raundi hii mpaka sasa Ally Issa Sewe ameonekana kunufaika zaidi kuliko mpinzani wake Nassoro Kilewa.
Kitu ambacho tunakitarajia kutoka kwa mabondia wafupi ama mabondia wenye reach fupi ni kujaribu kucheza ndani zaidi, akiwa anajaribu kumsogelea mpinzani wake, lakini so far Ally Sewe anafanikiwa kumweka mbali Nassoro Kilewa, na ndio maana anapata wakati mgumu hasa.
Naam. Ya, sahihi sana, sahihi sana. Naam. Ya, sahihi sana. Na ukimwangalia Ally Issa Sewe height yake inamruhusu, lakini pia mikono yake mirefu na ni mzuri katika kupiga ngumi moja moja. Jabu yake iko active vizuri, lakini pia mkono wake wa kushoto umenifurahisha zaidi. Ni ngumi ambayo imekuwa ikiland kwa namna fulani kwenda kwa mpinzani wake Nassoro Kilewa.
Hii ni fight ambayo ni fight yenye ubora. Hawa wote ni undefeated champions ambao wako hapa.
Naam. Naam.
Hivyo basi atakayepoteza leo ndio kwa mara ya kwanza anakuwa ameweka rekodi ya kupoteza kwenye professional boxing.
Leo kwanza sahihi sana.
Hivyo basi nani atapoteza ndio kitu ambacho tunakisubiri, ama mtanange unaweza ukatamatika kwa draw bana, huwezi jua, japokuwa uioni inawezekana, lakini ndio hivyo, tusubiri kuona nani atatia dosari career ya mwenzake kwa kumfanya yeye ndo awe mtu wa kwanza kumpiga na kwenye rekodi ikaingizwa hivyo.
Naam. Japokuwa sioni. Naam. Naam.
Lakini nikukumbushe tu PMBet, mwanadada wao Justa Julius huyu hapa.
Sahihi sana.
Yep, PMBet, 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 PMBet ndio ambayo imetukutanisha hapa leo hii kwenye PMBet Ngumi Kitaa, lakini PMBet hii hii ambayo imetukutanisha usiku huu inaweza kutukutanisha mimi pamoja na wewe, kwa sababu ninazungumza hivi kutokana na kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao PMBet imetuamini kuhakikisha ya kwamba tunakufikishia magari popote pale ulipo. Kwa maana hiyo wewe kazi yako ni kucheza tu na kubashiri. Ukisha bashiri, PMBet bwana inatukabidhi gari yako na tuambia bwana, Ni huyu mshindi wetu, mheshimiwa wetu, popote pale alipo. Kama upo Mwanza tutakuletea Mwanza, kama upo Dodoma tutakuletea Dodoma, kama upo Singida tutakuletea Singida, kama upo Manyara tutakuletea Manyara, kama upo Babati basi ujue huko pia itafika. Kokote kule, uko Mbeya, uko Iringa, uko Mafinga, bwana, sisi popote kule tunakufikishia gari ambayo wewe utakuwa umeshinda. Kwa hiyo sasa cha kufanya, jambo la muhimu kabisa ni kwenda kwenye website ya pmbet.co.tz na kubashiri na kucheza muda ule ambao unaamini wewe utakuwa mzuri kabisa. Muda wa mankuli umefika.
Muda wa kuumiza, muda ambao Mkeyenge anauhusudu kuliko mida yote duniani.
Anaweza akapotea hapa ghafla akahamia.
Wewe unamuona kwenye kilinge chake kule ashaondoka.
Kwa maana hiyo basi, na wewe ukitaka upotee muda wa kula kokote, PMBet ni muda wowote ule. Bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli, alafu kula mapeni, kula pesa, kula mapromotion makubwa makubwa mazito mazito ambayo anatolewa kutoka PMBet. Leo unasema
Nasema Ali Issa Sewe ameendelea kuishi kwenye kile ambacho mimi nimekishuhudia kwenye PMBet Ngumi Kitaa. Ni kama kwenye mishipa yake ya damu kuna barafu. Yaani ni muda wote ametulia mno regardless ya pressure yote ambayo atapelekewa na mpinzani, na huwa hafanyi papala hata kama akiwa yuko nyuma in terms of kukusanya point. Ndio kitu ambacho tunakiona hii leo.
kwa kusema hivyo, Munir, hii inamaanisha ya kwamba pengine inaweza ikawa ikaleta picha nzuri zaidi ya yeye kushinda pambano la leo.
Ya, ni sahihi kutokana ni mfumo ambao umekuwa ukimnufaisha katika fight zake za nyuma. Ukiangalia kwa sasa ule utulivu wake, jinsi anavyomfikiria mpinzani ni moja ya mbinu kubwa sana kiuchezaji. Kwa hiyo ndio maana unaona kwa upande hata mpinzani wake Nassoro Kilewa anapata wakati mgumu. Aoni mpinzani wake akifunguka kwa haraka zaidi, lakini pia kufanya mashambulizi yasiyotarajia. Kwa hiyo utulivu wake, kutumia akili unampa wakati mgumu Nassoro Kilewa kujua ni namna gani au wakati gani au ni wakati gani Ali Issa Sewe anaweza akatoa mashambulizi yake ambayo ni hatari kwenda dhidi yake kwa upande wa Nassoro Kilewa.
Lakini pia Muniru, ukitizama sasa hivi kuna kama mabadiliko fulani.
Naam. Naam.
Ali Issa Sewe yeye ndo anamfuata Nassoro. Wakati tulitegemea Nassoro ndo anatakiwa awe anamfuata Ali, ni kama yeye sasa anamwambia mimi nakufuata wewe tupigane.
Ya.
Na kutokana na urefu wa mikono yake, panchi nyingi zimekuwa zikimfikia Nassoro.
Naam. Ya, huu ni mkakati ambao Nassoro amekuja nao. Ameshajua kwamba mpinzani wake yupo bora sana katika kufanya mashambulizi ya counter. Mashambulizi ya counter, unapotoa ngumi na mpinzani wako anapata wasaa wa kuchomeka ngumi. Kwa hiyo kwake kashajua sasa mpinzani wake yupo bora katika mfumo, ndio maana anajaribu na pia kusubiri pale atakapotoa ngumi Ali, basi naye pia aweze kutoa ngumi, lakini kwake ndo anapata wakati mgumu kutokana na mpinzani wake. Kwanza anaweza akamfikia wakati wote, ana mikono mirefu, lakini pia na akili ya ngumi. Kwa hiyo hii kwake Nassoro itaendelea kumpa wakati mgumu sana zaidi ya sana kwa mpinzani wake Ali Issa Sewe ambaye bado ameonekana kuwa bora katika raundi hii na hata katika raundi pia iliyopita.
Ameendelea kuwa bora kwenye round zote mbili ambazo tumezishuhudia hapa, na nikukumbushe hii ni fight ambayo ina round 6, hivyo ubora huu utauona mara 4 zaidi hapo mbele kama kutakuwa hakuna technical knockout ama knockout ama mtu kuwa disqualified kwa sababu yoyote inaweza ikatokea.
Naam. Ya, sahihi sana. Naweza likatokea.
Lakini so far ni fight ambayo inaishi kwenye kile ambacho tumekizungumza leo hii. Mabondia wote waliokuja, hakuna bondia mcheke mcheke, hakuna bondia wa mchongo mchongo, mabondia wamenyoka, wamenyoka haswa. Na ndio maana tangia fight zimeanza aliyefanikiwa kulala ni mmoja tu juzi.
Ndio. Sasa na fights kama hizi za aina hii ndo fights ambazo zinawapa pia wakati mzuri au urahisi majudges kwa kile ambacho wanakiamua. Ukiangalia mapambano haya ya leo, hakuna hata mtu mmoja ambaye amelalamika kwamba leo judges bwana, mimi kuna namna
Leo majaji wamenyoka.
leo majaji wamenyoka. Lakini wamenyoka kwa sababu gani? Kwa sababu ya mabondia pia leo wamenyoka. Kama ni mtu anapigwa, basi unaona kabisa huyu amepigwa. Kama mtu huyu hapa ameshinda, unajua kabisa, inaonekana kabisa huyu hapa ameshinda. Ndio maana unaona leo kona kona hazipo.
Leo zile masneki sneki ama manyoka nyoka hapo, mabondia wamenyoka, waamuzi wamenyoka. Sasa na sisi tumenyoka. PMTV Tanzania, Munir Nadir kanyoka kwenye kitengo chake, mimi nimenyoka, PMBet nao wamenyoka kuhakikisha michongo yako inaendelea kutika.
Naam.
Yaani hiyo PMBet ndio Justa
Sasa ndio wewe.
anakubali.
Yaani mtu akikuona wewe anaona PMBet.
Anakubali, nakubali. Cheo kikubwa sana kuonekana mimi kubeba sura ya taasisi.
Kwa sababu jambo kubwa sana, kwa sababu kuna muda mimi nikikuona wewe naiona Toyota Harrier,
Si ndio inavyotakiwa. Unaniona kule nyuma kule?
Kuna muda nikikuona wewe naiona Toyota IST.
Ndo utaratibu wenyewe huo.
Kuna muda nikikuona wewe nawaza ni spini.
Ndio maana hivyo na yani ndio maana vitu ninavyoviongea mimi.
Bwana, hii ndio round yetu ya tatu. Niko na bidada hapa kutoka PMBet Justa yule wa Julius, lakini oringoni yupo Ali Isa Sewe na Nasoro Kilewa wakiendelea kuoneshana ubabe, wakiendelea kuoneshana ufundi, lakini tempo ya fight bado ni ile ile, ni utulivu na ustahimilivu ndio kitu ambacho kinaonekana hapa. Oh, combination punches kutoka kwa Ali Isa. Ali ni kama ameanza kumchanganyia, ni kama ameanza kumpa mseto Nasoro Kilewa, kwa sababu walikuwa anaenda taratibu, anapiga ngumi 1 2 1 2, lakini sasa hivi oh!
Naam, naam. Naam.
Nimekuambia hapa Ali Isa Sewe amempa mseto Nasoro Kilewa, na kwenye mseto huo Nasoro Kilewa akalewa.
Ya, ilikuwa ni ngumi ya hatari sana, ni uppercut ambayo ililendi katika kidevu na ikampelekea kushuka kwa upande wa Isa, kwa upande wa Nasoro Kilewa. Kwa hiyo ni ngumi ambayo ilifika katika maeneo sahihi kabisa katika kwenda kwa mpinzani wake Nasoro Kilewa.
Baada ya kutumia muda mwingi sana kumsoma mpinzani wake Ali Isa Sewe, kuna kitu cha tofauti anakitaka na anataka kukionyesha, na kwenye raundi hii amekuja kitofauti mno.
Ya.
Amekuja na sura ya upole yenye taarifa mbaya kwamba mimi sura yangu inaonyesha nina huruma, ila nakupiga punches ambazo zitakufikirisha.
Naam, naam. Ya, ni mabadiliko ambayo naona masekandi wake wameamua kumbadilisha. Huyu kiasili nilisema kwamba ni boxer, ni bondia wa kubox, lakini katika raundi hizo ameona kabisa mpinzani wetu afunguke. Kwa hiyo cha kufanya, acha sisi tufunguke na tuingize mguu wetu ndani wa kulia kwenda kwa mpinzani wetu ambaye anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo hii aggressive, hii kucheza ndani na kufanya combination ya mashambulizi kwake Ali inampa nafasi kubwa sana ya kuibuka na matokeo, either knockout au matokeo mengine ambayo yanaweza kuelekea katika fight hii.
Bwana, mouth guard imeanguka ya Nasoro Kilewa.
Naam. Naam, naam.
Inawezekana ikawa ni mbinu ama ni kweli imetoka tu bahati mbaya, kwa sababu kuna mtu aliniambia mabondia huwa bwana wana mchezo, ukizidiwa bwana unatema tu.
Naam. Naam, naam. Ya, ni moja ya mbinu ambayo pia unaweza ukapata wasaa wa kuvuta pumzi, lakini kama ukitema kwa mara nyingi kuanzia mara tatu na kuendelea unaweza ukakata pointi pia.
Ndio. Oho, fight imechangamka haswa, fight imechangamka. Hii ni PMBet 10 Kitaa, sisi ni PMTV Tanzania, hapa ni PTA 77. Hii sauti unayosikia si nyingine ni ya Raymond Julia Elias, lakini nipo na Munir Nadir ambaye amekuwa akikupa dodosa za umbinu pamoja na ufundi.
Naam, naam.
Burudani PMBet Ngumi Kitaa, mwisho wa raundi ya nne, pambano ni raundi sita na hii inayofuata ni raundi ya tano. Bwana wanangu, wakati mnafurahia ngumi, niendelee kuwakumbusha kujisajili na PMBet ili muweze kubashiri. Faida ya PMBet ni kwamba licha ya kushinda kile unachoshinda, kuna zawadi za ziada ikiwemo fedha na magari mbalimbali ya kuwa yanatolewa. Seconds out of the ring, raundi ya tano, wasaidizi nje ya ulingo.
Bwana, kwa fight ilivyokuwa tamu hadi nikasahau kuwapitisha watu kwenye wadhifa wa mabondia hawa.
Naam, naam.
Tutaanza na Ali Isa Sewe, yeye kilo zake ni 54, sehemu anayotoka ikiwa ni Ilala, gym anayofanya mazoezi ikiwa ni Uhuru Boxing Gym, lakini jina lake maarufu ama jina lake la utani yeye wanamuita Sewe Junior, lakini kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Mbwana Matumla.
Naam, naam.
Mbwana Matumla, familia ya ngumi, familia ya ngumi haswa haswa.
Legendary huyo, legendary huyo mkubwa sana. Naam.
Ukisikia jina Matumla Tanzania bwana, ndo ngumi zenyewe,
Naam. Ya, sahihi, sahihi, upo sahihi sana.
kwa sababu kwenye familia yao kuna mabondia wengi sana. Kuna huyo ambaye sasa hivi yupo Amir, ambaye pia tuko naye hapa, atakuwa hapa, atakuja kupigana hapo baadaye.
Ya. Naam. Ya. Na hata huyo mkongo mwenyewe pia atakuwepo Mbwana Matumla, nimeona kuna buti yake ipo.
Naam.
Kwa yani ukisikia Matumla ujue ni watu wa kutisha kwelikweli, lakini pia ilianza kwa baba yao Snake Boy, yeye mwenyewe akiwa ndo muasisi wa mambo haya yote ambayo yanafanyika, lakini leo yeye pia ndo promoter wa hizi fight, na ndio maana unaona akachagua mabondia kweli kweli, kwa sababu naye ameishi kwenye familia ya ngumi.
Naam. Naam, naam. Ya.
Lakini ndo hii raundi yetu ya nne bwana, raundi ya nne, na nimekupa wadhifa wa Ally Sewe, lakini tumeona kile ambacho tulikiona kwenye raundi ya tatu, Ally Issa kuwa aggressive zaidi, kuna namna fulani imepungua na kuna ahueni kutoka kwenda kwa Nassoro Kilewa.
Naam. Nassoro Kilewa bado ameendelea kupelekewa mashambulizi makali. Ukiangalia ni mabondia wote wawili wanacheza stance mbili tofauti. Kwa hiyo Ally Issa Sewe anapoamua kucheza ndani, mguu wake unaingia ndani kwenda kwa mpinzani wake Nassoro Kilewa ambaye anatumia mguu wa kushoto.
Ndio.
Kwa hiyo kwake inampa faida mara mbili. Uzuri Ally Issa Sewe anajua kuslip punch pindi anapotaka kufanya mashambulizi kwa kwenda ndani, lakini pia anaweza kublock punch, lakini pia ni mzuri pia katika aina za defense kupitia hata mguu wake wa nyuma, back foot yake. Lakini kwa upande wa Nassoro Kilewa, uwezo wake wa kufanya mashambulizi lakini pia uwezo wake kudefend umekuwa ni mdogo tofauti na kushambulia. Kwa hiyo hii bado imekuwa ikimpa wakati mgumu kuzuia mashambulizi ya Ally Issa Sewe ambaye bado ameendelea kuwa bora katika raundi hii na katika raundi pia iliyopita.
Ally Issa Sewe ameendelea kuwa bora kwenye round hizi ambazo tumeweza kuzitizama, lakini Nassoro Kilewa anakuambia so kinyonge wewe, sitaki wewe ndo utie dosari na kwenye professional records za fight ambazo nimeweza kupigana, nitabisha mpaka sekunde ya mwisho.
Naam, naam.
Na tunaona naye sasa hivi kidogo anapata wasaa wa kurusha punches ambazo zinakaribia kumfikia Ally Issa Sewe, lakini kutokana na reach yake kuwa ndogo ama mikono yake pamoja na kimo chake kuwa kifupi, wakati umeendelea kuwa mgumu kwake.
Na. Ya, sahihi sana.
Hii ni PMBet Ngumi Kitaa, hii ni PTA 77, sisi ni PMTV Tanzania. Mimi ni Raymond yule wa Elias, huyu ni Munir yule wa Nadir, lakini mkono wangu wa kulia nipo na Justa yule wa Julius.
Naam, naam.
Wadhamini wakubwa ama wanaotia power PMBet.
Mwisho wa raundi ya tano na tunaelekea katika raundi ya sita na ya mwisho. Pambano kati ya Ally Sewe aliyepo red corner na Nassoro Kilewa aliyepo blue corner.
Ile raundi yangu
Sifa za utulivu, raundi ya sita na ya mwisho.
Ile round yangu pendwa kuliko zote ndo round hii, round ambayo inabeba maamuzi, round ambayo inaamua ni nani anaweza kaibuka na ushindi, kwa sababu lolote ambalo litatokea hapa, kama mtu ukisinzia kidogo tu, basi jua imekula kwako, wewe ndo utakayepoteza fight hii ya leo. Kwa hawa ma undefeated ambao wanapambana hapa, nikiwa namzungumzia Ally Issa Sewe dhidi ya Nassoro Kilewa. Hii ndio raundi yetu ya mwisho bwana Munir Nadir, raundi ya mwisho tutarajie nini? Ama ni raundi ambayo kitu gani ambacho kinakuwa kinazunguka kwenye vichwa vya mabondia?
Naam. Ya, ni usahihi tu ushindi, ni sahihi tu wa ushindi kwenda kwa Ally Issa Sewe ambaye katika raundi za nyuma amejinyakulia baadhi ya raundi ambazo amekuwa akifanya vizuri katika kumshambulia mpinzani wake Nassoro Kilewa. Nassoro Kilewa jinsi anapocheza, unaona sasa naye pia anajaribu kucheza kwa kubox, anaamua kutembea kumtembeza mpinzani wake Ally Issa Sewe, licha ya kwamba ni mfupi, lakini pia kuna muda ana move, anatumia zile movement kuachia mikono iende ili mradi aweze kusurvive. Pumzi au tenki lake tayari ishatoboka, amechoka, ametembea sana, amezuia sana. Kwa hiyo anachokifanya kwa sasa ni kujilinda, lakini pia kusurvive katika raundi hii. Kwa upande wa mpinzani wake Ally Issa Sewe ana enjoy kutokana tayari fight kashaiamua na kashaichukua jinsi anavyotaka. Ameamua kuwa aggressive zaidi, kufanya mashambulizi makali makali, baadhi ya ngumi zake zimekuwa zikifika katika usahihi, lakini pia bado ameweza kumuini mpinzani wake pakubwa sana katika uchezaji wao. Kwa hiyo bado ni fight ambayo kama ikiendelea katika raundi kadhaa na fight hii raundi hii ikiisha Nassoro Kilewa akisurvive katika raundi hii, basi kwake ameondoka na faida kubwa sana ya kutopigwa knockout au kupoteza vibaya katika raundi hii.
Bwana, kilichobaki kwenye tenki la Nassoro Kilewa ni hug na mahaba.
Naam.
Anamuonesha mahaba mazito ambayo yuko nayo, kwa sababu ni amechoka, amechoka haswa, na anatamani kengele ilie muda wote, na hatamani hii fight iendelee, kwa sababu ikiendelea namuona akienda chini.
Naam. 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 Ya kabisa kabisa, unaona kabisa kwamba tayari kashachoka na maamuzi anayofanya anafanya tu bora liende.
Yaani kwamba mimi nisipigwe KO, mimi nivumilie, kwa sababu sijai kupoteza, ndo nipoteze kwa mara ya kwanza kwa KO, hiyo inakuwa unyama hujakaa poa hivyo.
Naam. Naam. Na itamshusha sana katika box, yani katika mtandao wa kuhifadhi data na kumbukumbu za mabondia wote kupitia rekodi zao.
Hivyo basi naona tena mouth guard pia imeenda chini tena kutoka kwa Nassoro Kilewa.
Naam. Naam, ana buy time.
Anavuta pumzi moja mbili tatu ili kuendelea kujilinda, lakini so far haihitaji uchawi, haihitaji ramli kujua nani kakusanya alama nyingi.
Sasa hii iko wazi na kwa ukubwa zaidi, ngumi mchezo wazi na kile kinachoonekana kimeonekana.
Ngumi ni mchezo wa wazi na kile ambacho kinaonekana kimeonekana. Hayo ni maneno ya Munir Nadir ambaye tupo naye hapa kwenye panel akitupa uchambuzi uliotukuka. Round 6 ya fight kati ya Ali Isa Sewe dhidi ya Nassoro Kilewa zimetamatika.
Mwisho wa raundi zote sita za mapambano kati ya Ally Sewe aliyekuwa red corner na Nassoro Kilewa aliyekuwa blue corner.
Tunachosubiri ni maamuzi kutoka kwa judges.
Yes, tunasubiri maamuzi kutoka kwa judges Ally Sewe na Nassoro Kilewa. Nani leo hii kuibuka kidedea kuondoka na ushindi kutoka kwa PMBet Ngumi Kitaa. Lakini pia nashukuru sana Hussein ambaye amefika hapa kwenye meza yetu kwa ajili ya kutupa shavu, lakini mimi nikiendelea kukupa shavu, wewe pia ambaye unaendelea kutusikiliza live kabisa kupitia PMTV. Bwana, hivi sasa tunavyozungumza, hakikisha ya kwamba unaenda kwenye website ya PMBet, unaweka ubashiri wako.
Bwana wanangu, huko huko mnakoangalia ndio kuna mambo matamu. Huko huko nyuma mnakoangalia ndio kuna mambo matamu huko. Umeona kupitia Vieta, watu kwenye PMBet wameweza kuibuka washindi wa zawadi mbalimbali kama magari, lakini vile vile kupitia mechi mbalimbali wanazo mashine na PMBet zinawezesha mabingwa kuibuka na gari aina ya Toyota IST kama zawadi ya ziada, mbali na kile ambacho unakuwa umeshinda. Bwana, angalia hapo nyuma, mwamba anajiokotea IST kama pumbavu hivi. Haya mambo yote yanapatikana kupitia PMBet ambao wao wamewapa nguvu kubwa Mtunda Box Promotion kuandaa mapambano hayo. Bwana wanangu, kama nilivyowaambia, nikisema PMBet Ngumi Kitaa unaitikia lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa. Lazima ulale. Mkononi matokeo ya jaji wote watatu. Jaji namba 1 katoa 60 kwa 53. Jaji namba 2 katoa 60 kwa 53 na jaji namba 3 katoa 60 kwa 53. Na hivyo mshindi kwa unanimous decision ni kutokea red corner, Ally Sewe.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.